إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Islam, walillahi alhamdu wal minna, tumeweza kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na mfungo wake, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie matendo mema mbalimbali ambayo kwamba tumeyatekeleza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo siyam na qiyam. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ndugu Islam, hakika wale wema waliotangulia kama alivyonukuu al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah katika Lataif al-Ma'arif, asema kana salafu yad'una Allah azza wa jalla sittata ashhurin an yuballighahum fi Ramadhan, walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miezi sita, takriban miezi sita Allah wafikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana kuifikia Ramadhani ni taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo walikuwa wakimuomba Allah ndani ya miezi sita, na baada ya kuingiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuingililiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutamatika na kukamilika, wakanu yad'unahu sittata ashhurin an yataqabbala minhum, na pia walikuwa wakimuomba Allah baada ya Ramadhani ndani ya miezi misita awatakabalie. Kwa hivyo ndugu Islam, huu ni mfano mzuri wa kuiga kwa kila mmoja katika Uislamu. Ramadhani imetamatika na kukamilika, lakini safari bado yaendelea. Wala tusihurike na kile ambacho kwamba tumekifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaona tumemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mambo mengi na mambo makubwa, tukaona wakati huu ni wakati wa kupumzika. La, tuendeleeni kumwomba Allah na kujikurubisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah apate kuzitakabali amali zetu mbalimbali ambazo kwamba tumezifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Islam, Sheikh Saleh Ibn Fauzan Al Fauzan hafidhahullah, Sheikh huyu ambaye kwamba ni mufti wa al-Mamlakati as-Saudiyati al-Arabiyya harasaha Allahu azza wa jalla, ana maneno mazuri sana kunako kutamatika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asema hafidhahullah, la in intaha shahru Ramadhan fa haqqullahi azza wa jalla la yantahi illa bil mauti wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Hakika kule kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuisha, basi haki za Allah subhanahu wa ta'ala haziishi isipokuwa kwa umauti. Ina maana licha ya kuwa Ramadhani imetamatika na kuondoka, lakini haki za Allah subhanahu wa ta'ala zipo pale pale, bado zaendelea. Ina maana ibada za Allah subhanahu wa ta'ala bado zaendelea. Yule Mola mlezi ambaye kwamba alikuwa tukimwabudu ndani ya Ramadhani yupo bado, afaa tuendelee kumwabudu katika miezi mingine ndani ya Shawwal na miezi mingine kando na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema hafidhahullah, fallahu huwa rabbu Ramadhan wa rabbu Shawwali.
Allah ndiye Mola mlezi wa Ramadhani na ndiye Mola mlezi wa Shawwal. Ina maana hata baada ya Ramadhani tunapoingiliwa na Shawwal na miezi mingine, tuendeleeni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kitujie kifo. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Endelea kusema hafidhahullah, fahafidhu ala dinikum, fahafidhu ala dinikum alladhi huwa ra'su malikum 'inda Allahi azza wa jalla wa huwa najatukum minan nar. Enyi Waislamu, ichungeni dini yenu, ichungeni dini yenu, dini yenu ambayo kwamba ni rasilimali yenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ndio sababu yenu ya kuokoka kutokamana na moto mkali na adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, matendo bado yaendelea, yawajibika juu ya kila mmoja miongoni mwetu sisi kuendelea kumwabudu Allah ila almamat. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Kwa hivyo tuendeleeni kumcha Allah na kumwabudu Allah. Yule Mola mlezi ambaye kwamba alikuwa tukimwabudu ndani ya Ramadhani bado yupo, ndiye Mola mlezi wa Shawwal na ndiye Mola mlezi wa Dhulqa'da na Dhulhijja na miezi mingine ya mwaka. Na tuihifadhi dini yetu na kuichunga dini yetu kwa kule kutekeleza matendo mema na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wake sallallahu alaihi wasallam, maana ndo rasilimali yetu mbele ya Allah na ndio inakuwa ni sababu ya kuokoka kutokamana na adhabu kali na moto mkali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anavyosema Imam Al-Qahtani rahimahullah, ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusrani, kuwa dini ndio rasilimali yako, fastamsik bihi, shikamana nayo kisawasawa, fadaya'uhu min a'zami al-khusrani, kupotea kwa dini ni hasara kubwa iliyoje. Na pia Allah azza wa jalla sema, wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, wala msiregee kinyume nyume mkaregea nyuma ikawa ni sababu ya kukhasirika, mkaacha matendo mema baada ya kukatika na kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikawa ni sababu ya kuharibikiwa na kukhasirika fi dunya wal akhirah. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah asema katika aya hii, wala tartaddu ala adbarikum. Qila, katika tafsiri ambazo kwamba zimetajwa na kusemekana katika maana ya aya hii, la tarji'u an ta'ati Allahi azza wa jalla ila ma'siyatihi, msiregee nyuma kutokamana na taa ya Allah na maamrisho yake baada ya Ramadhani, mkaacha maamrisho yake, mkamwasi matendo mema, mkaenda katika maasiya, mkamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yale matendo mema ambayo kwamba ilikuwa tukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukayaacha, tukaingia katika maasi. Jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza, wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, msiregee kinyume nyume ikawa ni sababu ya kukhasirika na kupata hasara fi dunya wal akhirah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anamuelekeza mtume wake na kumwamrisha na kumwambia wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kuwa muabudu Mola wako mlezi mpaka kikujie kifo. Kwa hivyo jambo pekee ambalo kwamba litatutenganisha sisi na matendo mema ni kifo. Lakini madamu upo hai, madamu utapumua, madamu twaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tuna nguvu zetu, tuendelee kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yule Mola ambaye kwamba alikuwa tukimwabudu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiye Mola wa Shawwal na ndiye Mola wa miezi mingine. Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah asema, wallahi mal mu'minu alladhi ya'malu shahran au shahrayn au 'aman au 'amayn, la wallahi ma ja'ala Allahu li'amali al-mu'mini ajalan duna al-maut. Hapa kwa Mola wake mlezi asema, wallahi hakuwa muumini yule ambaye kwamba yofanya matendo mwezi mmoja miezi miwili alafu yuacha, ama yofanya al-a'mal as-saliha mwaka mmoja miaka miwili Ndani ya Ramadhani na masiku mengine aacha kufanya matendo, sema la wallahi ma ja'ala Allahu li'amali almu'mini ajalan duna almaut. Basi tambua Allah hajajalia kikomo cha matendo ya muumini wala hajajalia ajali katika matendo ya muumini na mwisho wa matendo ya muumini illa almaut, isipokuwa kifo. Ina maana kifo ndio jambo pekee ambalo kwamba litakutenganisha wewe kutokamana na matendo mema, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa idha mata al-insanu inqata'a anhu amaluhu, anapokufa mwanadamu ndio hapo sasa matendo yake yanakatika. Lakini madamu yuko hai, swala bado inaendelea. Madamu yuko hai, siyam bado zaendelea, siyam za sunna kama vile kufunga katika sit min Shawwal, qiyamul layl, witri, sadaqa, kusoma Qur'ani na kumtaja Allah, i'tikaf, kusikiliza durus. Haya ni matendo mema ambayo kwamba hayakatiki wala hayaishi kwa kule kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. La wallahi ma ja'ala Allahu li'amali almu'mini ajalan duna almaut. Mauti ndio jambo pekee ambalo kwamba litakuzuia wewe kutokamana na matendo mema. Lakini madamu upo hai, endelea kumwabudu Allah, wala usiregee nyuma baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Safari bado endelea. Matendo tuliyofanya ni machache, wala sio matendo makubwa. Lazima tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ayatakabali na kuyakubali yale ambayo kwamba tumeyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine, wala tusighurike tukadanganywa na nafsi zetu. Ibilisi akatupambia kwa tumefanya mambo makubwa, tumemfanyia Allah fadhila kubwa, kwa hivyo ni wakati wa kupumzika na kuchuma matunda. La, kupumzika utapumzika pale unapotia mguu wako katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini madamu upo hai hamna kupumzika, matendo mema bado yanaendelea, al-a'mal saliha bado zipo, wala hakuna ambacho kwamba kitakuzuia wewe kutokamana na matendo mema isipokuwa kifo na mauti yako kukurubia na kule kufikia. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mlezi mpaka kikujie kifo. Al-Imam Ibn Jawzi rahimahullah katika At-Tabsira asema, ya man waffa ramadhana ala ahsani hali la tataghayyar ba'dahu fi shawwal, ewe uliotekeleza matendo mema ndani ya Ramadhani na ukaipa Ramadhani haki yake kwa kufanya matendo mema mbalimbali, basi la tataghayyar ba'dahu fi Shawwal, chunga usibadilike baada ya Ramadhani katika mwezi wa Shawwal. Usiumbeyumbe, kuwa na thabati, kuwa na msimamo. Matendo mema ambayo kwamba ilikuwa tukiyafanya tuendeleze ila almamat. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin. Na kadhalika tumuombe Allah thabat na tumuombe Allah kabul katika yale ambayo kwamba tumeyafanya katika matendo mema mbalimbali. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie, maana innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kwa hivyo ndugu Islam, najihimiza nafsi yangu na kuikumbusha nafsi yangu juu ya kule kuendelea na matendo mema, tusiregee nyuma, tutamatishe kile ambacho kwamba tulikianza, tuendelee kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ila almamat, kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin. Ndugu Islam, tukikamilisha hutuba yetu, naikumbusha nafsi yangu na pia kuwakumbusha ndugu zangu Islam katika sunna na mfungo wa sita min Shawwal. Katika hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana, yeyote ambaye kwamba atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, alafu akafatiza na zile siku sita katika mwezi wa Shawwal, basi kana kasiyam ad-dahr, itakuwa ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Atakayefunga Ramadhani akakamilisha na akafatiliza na zile siku sita. Na siku sita hizi si lazima ziwe mfululizo, uweza kuzifunga kwa kituo na kikomo, ukafunga siku, siku nyingine ukapumzika mpaka zikamilike. Muhimu ni kukamilisha zile siku sita za Shawwal. Basi kana kasiyami dahr, yani kana kwamba itakuwa amefunga mwaka mzima kama alivyoelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika sunna na katika ibada ambazo kwamba zatukabili mbele yetu ni mfungo huu wa sita min Shawwal. Na kwa wale ambao kwamba wana madeni ya Ramadhani wakimbilie kulipa yale madeni, alafu ndio uingie katika sita. Hasa upande wa kina mama, wale ambao kwamba wana madeni na wanawake wakimbilie kukamilisha yale madeni, Alafu wafunge zile siku 6 za Shawwal, tutapata ajiri ya kufunga mwaka mzima kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya Abi Ayyub Ansari. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka thabata fil amr wal azimata ala ar-rushd. Allahumma inna nas'aluka thabata fil amr wal azimata ala ar-rushd. Allahumma inna nas'aluka thabata fil amr wal azimata ala ar-rushd. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.